أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين وعن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عمر الفاروق، وسيدنا عثمان ذي النورين، وسيدنا علي الوفي الرضي، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnaponitizama ulimwenguni, baada ya kumhimidi Alhaqu jalla waala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna audio ambayo kwamba imenifikia ya bwana mmoja ambaye kwamba anaitwa Abuu Ayman. Hakikatan simtambui huyu Abuu Ayman ni nani, lakini nilitumiwa hii audio, na mwanzo nilipoanza kuisikiliza tu mara ya kwanza nilipotumiwa sikuendelea, nikawaambia vijana waisikilize. Baada ya hapo wakaniambia hakuna ilmu yoyote isipokuwa kuna mambo ya uzushi ambayo kwamba amekuzushia. Hakikatan baada ya hapo ikanibidi nitukue ile audio nisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa bwana Abuu Ayman baada ya kumsikiliza, yani si mtu alim, onyesha tu ni mtu ambaye kwamba ana hamasa ya kutetea misimamo yake na ana taasub na yale mambo ambayo kwamba yanaitakidi. Ama kwa ilmu hakukuwa na ilmu katika ile audio, labda katika durusi zake zingine zikawa yuatoa ilmu. Sasa kitu ambacho kwamba napenda kukizungumzia katika audio ya bwana Abuu Ayman, kwa sababu ndani yake kumejaa urongo, matusi kunitukana mimi, kunikejeli, kujirafii, kadha wa kadha. Nukta ya kwanza amesema kwamba darsa yake hiyo anawazungumzia ahlul ahwa, watu wa matamanio, na akasema kwamba watu wa matamanio ni Shia na kadha wa kadha. Kwa maana mimi pia akanijumuisha katika hao ahlul ahwai ambao kwamba anawazingatia wao. Taban mimi kila siku nabainisha sio Shia, angaa Shia na waheshimu na nawahesabu ni katika madhehebu ya Kiislamu kama Ibadhi na madhehebu mengine na waheshimu, lakini mimi si Shia. Pamoja na kuwa Shia ama mtu kuwa Shia sio aibu wala si matusi, mtu kuwa Ibadhi sio aibu wala sio matusi. Kwa hivyo hilo la kwanza, msikilizeni anavyozungumza.
Ni kubainisha shubha za ahlul ahwa, watu wa matamanio. Na watu hawa tunawakusudia ni kwa sababu watu wa matamanio wako wengi, lakini tunawakusudia Mashia. Yupo mzungumzaji mmoja katika wapotoshaji wa historia, na mtu huyo anawatukana mno masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyo mtu yeye ni Shia, lakini ajifanya kuwa msufi. Yani ukimtazama mavazi yake na madhari yake tadhani ni sufi, lakini mimi sijaona sufi anayewatukana masahaba. Sisi tunajua masufi watu wa maulidi, lakini wenye kuwatukana maswahaba ni Mashia. Na ndio maana ukisema ahlusunna ile umuma, manake pale Mashia hawaingii. Ahlusunna ni kila watu ambao hawawatukani maswahaba. Sasa
Msikia kwamba anawazungumzia ahlul ahwa, kisha akaanza kunizungumzia mimi shakhsiyatan, Ya kwamba mimi ni katika watu ambao kwamba wenye kuwatukana sana masahaba. A'udhu billah, a'udhu billah. Napata wapi mimi ulimi wa kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kama anavyosema Abu Ayman? Mimi mathalan, unajua kitu ambacho kwamba kipo ni kwamba hawa jamaa la yuriduna an yuwajihu alhaqaiq, la yuriduna an yadau niqata ala alhuruf, hawataki kuyafesi mambo yalivyo, hawataki kuuelekea ule uhalisia ulivyo, hawataki kuweka nukta katika herufi zake. Mathalan, mimi binafsi nimemzungumzia mathalan Muawiya, nimemtaan Muawiya, nimemzungumzia Muawiya, nikaeleza maovu ya Muawiya, na hayo sikuyasema mimi, nimenukulu kutoka kwa ulamai wa Ahlu Sunna na nimenukulu kutoka kwa hadithi. Sasa jamaa hawataki kuja kuyafesi moja kwa moja yale niliyosema, kwa sababu wanajua ni uhalisia ambao kwamba haupingiki. Sasa watafanya nini? Ndo waanza kutumia njia hizo, watukana masahaba, afanya hivi. Hapana, leta nasu yale maneno ambayo kwamba niliyosema, kisha ijadili. Nimemzungumzia Abu Huraira, sijasema Abu Huraira ni murtadi, wala sijasema Abu Huraira ni kafiri, la, sijasema hayo, wala sijawahi kusema. Nilichokisema ni kwamba Abu Huraira ni mudallis, na hayo sikuyasema mimi, nimenukulu kutoka kwa ulamai wa Ahlu Sunnati wal Jamaa. Kwa hivyo wewe ukitaka njoo yalete yale maneno yangu niliyonukulu, kisha anza kuwataan na kuwagonga wale ambao kwamba nilonukulu kwao, kisha ndo uje kwangu. Hili ni la kwanza. Lakini la pili, Bwana Abu Ayman akaingia katika urongo wa hatari kabisa, akasema kwamba mimi nasema kwamba Sayyiduna Umar na Sayyiduna Abu Bakar waliritadi baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msikilizeni.
Baadhi ya riwaya Mtume ataambiwa innahum irtaddu ba'daka, hawa waliritadi baada yako. Mtume atasema ashabi, ashabi, hao ni maswahaba zangu, hao ni maswahaba zangu, mbona mnawazuia wasinifikie? Mtume ataambiwa hapana, hawa waliritadi. Sasa hoja anayotumia mzungumzaji asema hapana, hii ni dalili tosha kuwa maswahaba waliritadi baada ya Mtume. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu watakapozuiliwa wasimfikie Mtume, Mtume atasema ashabi, ashabi, hao ni maswahaba zangu. Mtume ataambiwa hapana, hawa kweli ni maswahaba zako, lakini waliritadi baada yako. Sasa mzungumzaji alipokuwa ni ima atakuwa ni jahil au ni mutajahil, akasema hapa maswahaba manake ni kina Abubakari, kina Umari, ndio wanaokusudiwa hapa. Sasa majibu yetu katika shubha kama hii, kwanza, muradi bil ashabi huna humul munafiquna. Hapa masahaba aliwakusudia Mtume ni wanafiki, kwa sababu wanafiki nao ni katika masahaba kwa maana ya kilugha, kwa sababu sahaba katika maana ya kilugha.
Mmemsikia Bwana Abu Ayman anasema kwamba mimi nimesema Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu na Sayyidina Umar radhiallahu anhu ni katika watu ambao kwamba walioritadi baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ati kwamba nimetolea ushahidi hadithul haudh. Taban tutakuja kuizungumzia hadithul haudh. Kwanza nizungumzie hili la kunizushia urongo wa kusema kwamba Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar wamertadi. Maneno haya uqsim billah wallahi wabillahi watallahi uqsim billah wa rabbil Kaaba, sijawahi kuyatamka maneno haya katika darsa yangu yoyote. Hakuna darsa yangu yoyote ambayo kwamba nishawahi kusema Sayyiduna Umar na Sayyiduna Abubakar ni katika watu ambao kwamba waloritadi baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijawahi kusema. Na kama maneno haya yapo na kama nishawahi kusema, wallahi wabillahi watallahi, Abul Ayman, leta clip. Darasa zangu zote zipo katika YouTube, vikao vyangu vyote. Kwa hivyo kama hiyo darasa iko, ilete.
Kisha waambie watu hapa, msikieni Shafi anachosema. Wallahi kama hiyo darsa ipo na kama utaileta, wallahi baada ya kuipata tu, hata kama saa 8 ya usiku, nitasajil video, nitasema wallahi hapa nilikosea na nimetaraja, kama hiyo ipo. Wa ila mimi nafahamika ni katika watu ambao kwamba wenye kuwaheshimu masahaba hawa pamoja na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ushahidi wa hilo ni vitabu vyangu, darasa zangu na vitabu vyangu. Sasa nikutolee mfano tu. Mimi nimeandika kitabu hiki ambacho kwamba kinaitwa Al-Madkhalul Mufidu ila Fadli al-Ilmi wa Adabi al-Mustafid au Kaifa Tatlubu al-Ilma, ambacho kwamba kimechapwa zaidi ya mara moja. Hii ni chapa ya pili ya mwaka 2022. Katika ukurasa wa 40 nimesema maneno yafuatayo katika faslu ambayo kwamba inazungumzia faslun fi anna al-ilma la yunalu illa biljiddi walijtihadi. Nimesema maneno yafuatayo: wa min kalami sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na katika maneno ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, manake na nukulu maneno ya Sayyidina Umar mustashhidan bihi wa mu'tamidan alayhi. Sikumtaja tu Umar kama nyinyi ambavyo kama mnawatajaga, amesema Umar, la, Sayyiduna Umar. Tena nikasema radhiyallahu anhu. Nikasemaje? Amesema Sayyidina Umar, tafaqahu qabla an tusawwadu, someni kabla hamjafanywa mabwana wakubwa. Na hii nasaha pia nakupa na wewe na wengine, someni kabla hamjafanywa mabwana wakubwa. Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, maanahu ijtahidu fi kamali ahliyatikum wa antum atba'un qabla an tusayyaru sada. Jitahidini kusoma, mjikamilishe, mjithatiti sawasawa kabla hamjafanywa ni mabwana. Fa innakum idha sirtum sadatan matbu'ina imtana'tum min at-ta'allumi lirtifa'i manzilatikum wa kathrati ashghalikum ila akhir al-kalam. Sasa maneno haya nimesema Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu mustashhidan bikalamihi, kisha nataradhi juu. Sasa wewe unaosema Sayyiduna Umar kwamba mimi nimesema Sayyidina Umar ameritadi, leta maandishi. Vitabu vyangu viko, hiki kiko na vitabu vyangu vyote viko madukani. Nenda katafute kitabu changu chochote, kisha uje useme bwana, katika kitabu chako fulani umesema hivi, au klipu, leta klipu hapa umesema hivi. Lakini si hivyo tu, eh? Na sehemu zingine tu katika vitabu vangu hapa, sehemu nyingi tu, sitaki kunukulu maneno mingi nikachukua muda mrefu. Ana aqulu Sayyiduna Umar, kisha hapa sehemu nyingine وقال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ukurasa wa 50, وقد تعلم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في كبر سنهم وسيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وغيرهم من كبار الصحابة رضي الله تعالى عنهم ما أسلموا إلا وهم كبار. Nimesema Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, kisha nikasema radhiallahu anhu. Tena nasema kwamba hawa ni katika kibaru sahaba. Sasa wewe Abuu Ayman ambaye kwamba ni mrongo, ambaye kwamba ni fasik, ambaye kwamba uliosema mimi nimemzushia Sayyidina Umar, nimesema kwamba Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar na masahaba wengine wameritadi, leta ushahidi. Wa ila wewe utabaki kuwa fasik. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala yusema baada an a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Na katika aya nyingine pia Mola Subhanahu wa Ta'ala yusema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun, watu ambao kwamba wenye kuzusha urongo ni watu ambao kwamba hawaziamini aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hao ndio watu warongo. Idhan, ninachotaka kusema ni kwamba na hii klipu isambazeni, ikateni hiki kipande kimfikie Abuu Ayman, ya kwamba mimi sijawahi kusema katika klipu hata moja kwamba Sayyiduna Umar na Sayyidina Abubakar wameritadi, na vitabu vyangu ni hivi hapa, nimetolea ushahidi wa haya ambayo kwamba niliyosema. Sasa lete hayo maneno, wa ila utabaki kuwa ni fasik, na mtu fasik hafai kuchukua ilmu kwake. Kwa hivyo leta ushahidi, na kama uko mimi nitataraja. Kama hauko, una khiari mambo mawili katika hii dunia. Ima yani khiari yako Abuu Ayman ni mambo mawili.
Ima uje ulete ushahidi wa kwamba mimi nimesema Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar walirtadi, na wallahi wakati huu huu nitataraja, wakati huu huu hata saa 8 za usiku. La pili, kama huo ushahidi hauko, uje uwabainishie watu kwamba jamaa, mimi nilikosea, nilimsingizia Bwana Shafi, hajawahi kusema maneno haya, nilimsingizia mimi. Mambo haya mawili tu, ulete ushahidi, huna uje utaraja. Kama huwezi hayo, wacha hilo libaki mpaka katika mahakama ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hilo hukulifanya hilo, wacha hili libaki, litakuja kuhukumiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa inni ub'athu ala aljadda, na kisimamo changu mimi na wewe kitakuwa ni kirefu sana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhusu kesi hii. Huwezi kulituhumu suala kubwa kama hilo Sheikh, alafu kisha mimi nikanyamaza tu. Kwa hivyo wewe utabaki kuwa fasik mpaka uje ueleze ukweli wa maneno ambayo kwamba uliyosema. Na nakupa wiki, tafuta darasa zangu zote zote ambazo kwamba zimerekodiwa katika YouTube, utafute hicho kipande ambacho kwamba nimekisema maneno haya. Na kama huna bando pia, namba zangu hizo hapo kwenye klipu, nipigie simu, nitakutumia bando lolote unalotaka na pesa yoyote ambayo kama unataka kununua bando nitakutumia. Utafute darasa zangu, ulete ushahidi wa hayo maneno ambayo kwamba uliyosema. Ndugu zangu, huu ni urongo. Na kila siku tunasema kwamba hawa masalafi hawawezi kwenda mpaka urongo. Usalafi hauwezi kwenda mpaka upewe energy ya urongo. Tushaeleza urongo katika vitabu vya Ibn Taymiyyah bwana. Usalafi hauwezi kwenda mpaka watumie nini? Urongo, mpaka wasingizie watu urongo. Na hili amelianza yule kijana wa Kimamburui. Alolianza hili ni yule kijana wa Kimamburui. Unajua sisi baada ya kueleza haya mambo madudu ya Ibn Taymiyyah, jamaa wamerengwa Sheikh. Wamerengwa. Visunzi vimewashika wote, hawaisi wafanye nini. Ndio wengine waanza kupiga kelele tu na kutukana kwenye darasa na kadha, hawajui wafanye nini, kwa sababu haya madudu walikuwa hawataki yajulikanwe. Sasa sisi tushayabainisha yote. Sasa wanaona kama watu wakishayajua madudu ya Ibn Taymiyyah na ukafiri wake wataacha madhhabu yao. Sasa wafanye nini? Wakakaa wakafikiria. Kijana wa Kimamburui yule akawafungulia mlango akamwambia, msifikirie sana bwana, kazi nyepesi tu. Huyu ni kumzushia urongo, ni kumkejeli, ni kumchukana, ni kumchafua mbele za watu, watu wamuone kwamba ni mtu ambaye kwamba hafai, wasimfuate, wasimsikilize. Kisha baada ya hapo itakuwa mshamaliza kazi. Kwa hivyo baada ya yule kijana wa Kimamburui kuwafungulia huu mlango, ndo sasa wakaanza sasa kupita sasa, kila mmoja sasa, huyo ataka kuzua lake azua, huyo ataka kunitukana anitukana, huyo ataka kusema hili asema. Wa ila lete ushahidi Abuu Ayman, nakupa wiki moja, wewe fasik wa kiwahabi, lete ushahidi. Wa ila rudi, na baada ya wiki moja tutarudi kuwabainisha Waislamu ni kitu gani ambacho kwamba tutakisema kitajulikana hapo. Kisha baada ya hapo akasema kwamba ati mimi simkubali Bukhari. Nadhani nimemsikia alivyoongea kwamba pamoja nimetolea ushahidi ati wa kwamba Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar walirtadi, ushaona, na ushahidi niliotolea ni hadithul haudh ambayo kwamba ipo katika Bukhari, pamoja na kuwa mimi simkubali Bukhari. Jamaa, wapi nimesema mimi simkubali Bukhari? Alafu na hizi klipu zangu usiwezi kakatwa katwa vipande. Umeona hapa amesema hivi, maneno yangu yachukuliwe hivyo hivyo yalivyo kamili. Wa ila itakuwa ni tahrif na sitomsamehe mtu yoyote kufanya hivyo, na tutahukumiwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kwamba mimi simkubali Bukhari. Wapi nimesema simkubali Bukhari? Hili ni swala lingine tena, urongo mwingine huu. Yani Sheikh bwana, mi hii sauti simjui taban, lakini sauti inavyoonyesha ni mtu mzima, ni mheshimiwa kwao, sababu nilione zile klipu hata kina niona kwenye peji ya yule bwana wa Tanga Salim Barahiani pia wameshare sehemu zingine, mahabi wakubwa wakubwa wamezishare zile klipu, swala ambalo kwamba alionyesha kwamba Abuu Ayman ni mtu mu'tamadi kwa watu hawa. Hasa kama wewe ni shekhe, kwa nini utumie urongo shekhe? Kwa nini uwe mrongo? Na mwajua madhara ya kuwasingizia watu urongo na ubaya wake. Sipo katika makamu ya waadhi hapa, lakini nyinyi mwafahamu. Sasa ni sehemu gani ambayo kwamba nimesema mimi simkubali al-Imamu al-Bukhari?
Na hilo taban hujalianza wewe, ameanza kunisingizia kijana wa Kimamburu yule Said Omar, ndio mrongo kwanza aliolisema hilo kwamba mimi simkubali Bukhari si na kadha wa kadha. Wapi mimi nimesema simkubali Bukhari? Nyinyi warongo. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun. Wapi nimesema simkubali Bukhari, hali ya kuwa mimi natolea ushahidi wa hadithi za Bukhari katika darsa zangu na katika vitabu vyangu. Kitu nilichokisema ni kwamba mimi sikubali ya kwamba hadithi zote zilizoko katika Sahihul Bukhari ni sahihi. Hicho ndio kitu ambacho kama nilichokisema. Ama simkubali Bukhari, hilo sijalisema, kwa sababu vitabu vyangu viko. Hiki ni kitabu changu katika vitabu vyangu ambacho kwamba kinaitwa Al-Anwarul Bahiyatu min Kalami Khairil Bariya, ambacho kwamba nimekusanya ndani yake hadithi chache kwa sababu ya kuwafundisha vijana. Kitabu hiki katika mukaddima ukurasa wa 4 nimesema maneno yafuatayo: fahadhihi 50 hadithan fil imaniyati wal adabi alislamiyya. Hizi ni hadithi 50 ambazo kwamba zahusiana na masala ya imani. Masala ya imani ndio hayo aqida. Sasa mimi sipendi sana kulitumia jina la aqida, hutumia lakini naona kisheria ibidi uitwe ilmu al-imani, sio ilmu al-aqida, kwa sababu hakuna neno hilo katika Qur'ani wala katika Sunna, na hao hujiita watu wa Sunna, lakini kila sehemu aqida aqida, hakuna neno aqida katika Qur'ani wala katika Sunna. Neno lilotumika nini? Iman, aminu billahi kadha kadha. Kwa hiyo fil imaniyat maana katika masaili ambayo kwamba husiana na aqida wal adab alislami. Jama'atuha iqtida'an biman sabaqani fi hadha min al-a'immati al-hudhaqi wa amaliqati hadha al-majal, wa hadha min babi fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bil kirami falahun. Thumma altazimu fi hadhihi al-50 an takuna sahihatan. Hapa ndio mahali shahidi. Kisha najilazimisha katika hizi hadithi 50 ziwe ni sahihi. Wa muadhamuha, na nyingi za hadithi hizi zilizokusanya hapa nimesema fi sahihain, zipo katika sahihi mbili, maana Bukhari na nini na Muslim. Si hivyo tu, nikasema wayambaghi likulli salikin an ya'rifa hadhihi alahaditha, yatakikana kila mtu mwenye kwenda kwa Mwenyezi Mungu ataka kwenda kwa Mwenyezi Mungu salama azijue hadithi hizi, limashtamalat alayhi min almuhimmat, kwa sababu yale mambo muhimu yaliyokusanywa na hadithi hizi. In aradtu ila alislaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Haya ndio maneno niliyosema, ni kitabu changu Al-Anwarul Bahiyya min kalami khair bariya maarufu. Nimesema maneno haya hali ya kutolea ushahidi na hadithi za Sahihul Bukhari. Kuna mtu alinishikia bunduki kwamba Shafi, unakusanya kitabu cha hadithi lazima ukusanye hadithi za Bukhari na Muslim. Sikufanya hili ni kwa sababu namkubali huyu imamu. Sikulifanya hili ni kwa sababu nampenda huyu imamu, lakini kumpenda kwangu haimaanishi kwamba ni maasumi. Kukipenda kwangu na kutolea ushahidi wa kitabu chake haimaanishi kwamba kitabu chake ni maasumi kama Qur'ani. Hakuna hiyo. Kwa hivyo ni wapi nimesema mimi simkubali Sahihul Bukhari, simkubali Bukhari na sahihi yake? Semeni wewe Abul Ayman na warongo wengine kana Said Umar na wengine. Cheni kabisa masala ya urongo. Sasa baada ya hayo kisha ikaja nukta nyingine, nukta ambayo kwamba ni hadithul haudh, ambayo kwamba kama tulivyosema kwamba amesema ndio lilotolea ushahidi ya kwamba ati Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar wameritadi. Akasema kwamba mwenye kuzungumza mzungumzaji imma jahilun wa imma mutajahili, wewe ndio jahili au mutajahili, sio mimi. Nadhani kila mmoja ashalielewa hilo. Kwa hivyo mimi sikusema kwamba waliokusudiwa katika hadithul haudhi ni Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, huo ni urongo. Sasa kabla sijaendelea, wacha ni nakish kidogo hadithul haudh, wacha nijadili kidogo ilmiyan hadithul haudh. Hadithul haudh hii ipo kwanza katika Sahih Muslim, ipo ambayo kwamba katika mlango babu haudhi nabiyina sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sifatihi. Huu ni mlango wa haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sifa zake. Sasa hapa utakuta kuna hadithi tele ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameanza kuzungumza akisema kwamba ana faratukum ala alhaudhi man warada shariba wa man shariba lam yadhma abadan wala yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni thumma yuhalu baini wa bainahum. Kisha sehemu nyingine akasema, yani zimekuja kwa alfadhi tofauti, ana faratukum ala alhaudhi, kwamba mimi nitawatangulia katika haudhi. Sasa msikilizeni Abul Ayman alivyoisoma hiyo hadithi. Hata kusoma hadithi hajui, msikilizeni.
Yaridanna alayya nasun min ashabi, Na baadhi ya riwaya Mtume akasema ana faratukum ala alhaudhi, Mtume asema mimi nitawatangulia katika haudhi. Haudhi ni birika au mto. Mtume asema mimi katika mto huu nitakuwa ni wa kwanza kufika pale. Wala unazi'anna aqwamun thumma la ughlabanna alaihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wala unazi'anna aqwamun thumma la ughlabanna.
Soma hadithi ati ana faratukum ala alhaudhi wala unazi'anna aqwamun. Abul Ayman, hadithi haisomi wala unazi'anna aqwamun. Hadithi ilivyo hata hapa katika Sahih Muslim, ana faratukum ala alhaudhi, mimi nitatangulia katika haudhi, wala unazi'anna aqwaman, na hakika yangu mimi nitazozana na watu. Munazi' ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rasulullah ndio fa'il, aqwama ni mafuuli. Sasa kwa nini wewe mafuuli umrufaishe? Na hiyo ni kitu ambacho kwamba haifai. Nakumbuka hapa kuna maneno ya al-Imamu al-Asma'i ambayo kwamba alisema inna akhwafa ma akhafu ala talibi al-ilmi idha lam ya'rif an-nahwa an yadkhula fi jumlati qawli an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Al-Imamu al-Asma'i alisema hakika suala ambalo kwamba namhofia sana talibul ilmi asiposoma nahwu ni aje kuingia katika jumla ya neno la Mtume aliposema mwenye kunizushia mimi urongo kashajiandalia makazi yake motoni. Kwa sababu Mtume alikuwa hasemi makosa katika lugha, yeye ndio mfasaha wa Waarabu na Waajemi, hasemi aqwamun, ni aqwaman. Hiyo aqwaman ni mafuuli. Rasulullahi ambayo kwamba ndio atakaozozana nao ndio fa'il, watakaozozwa ndio mafuuli. Kwa hivyo sawa kama ilivyo katika Sahih Muslim, wala unazi'anna aqwaman, sio aqwamun, aqwaman ni mafuulu. Sasa kwa nini umrufaishe mafuuli? Umeipata wapi wewe hiyo? Hiyo ndo sunna mnaolingania nyinyi, ndo watu wa sunna. Si mwasema watu hawajui sunna, hawajui hadithi, sisi ndo watu wa sunna kadha. Hiyo ndo sunna, kusoma hadithi majongo? Subhanallah. Naona hapa katika kichwa changu zina roli abiyati za al-Imam Ash-Sha'ir Ibrahimu Tuqani, ambazo kwamba alimradi kwazo Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek. Amiru Shuara Ahmad Shauqi ana abiyati zake ambazo kwamba ni maarufu, ambazo kwamba alisema qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula, qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula, araaita ashrafa wa ajalla min alladhi yabni wa yunshiu anfusan wa uqula, subhanaka allahumma khayra muallimin allamta bilqalami alquruni alula, akhrajta hadha alaqla min dhulumatihi wa hadaytahu an-nura almubina sabila wa ila akhir alabyat. Hizi ni abyat maarufu za al-Imam Ahmad Shauqi Bek. Baada ya hapo Ashair Ibrahimu Tuqani alikuja kumradi hizi abyati wa kusema Shauqi yaqulu wama dara bimusibati qum lilmuallimi wafihi tabjila uq'ud fadaituka hal yakunu mubajjalan man kana linnashi sighari khalila wa yakadu yafliquni alamiru biqawlihi kada almuallimu an yakuna rasula law jarraba at-ta'lima shauqi sa'atan laqadha alhayata shaqawatan wa khumula hasba almuallimi ghummatan wa ka'abatan mar'a ad-dafatir bukratan wa asila mi'atun ala mi'atin idha hiya sulihat wajada al'ama nahwa al'uyuni sabila walau anna fi at-taslihi naf'an yurtaja wa abika lam aku bil uyuni bakhila lakin usallihu ghaltatan nahwiyatan mathalan wa attakhidhu al-kitaba dalila mustashhidan bil ghurri min ayatihi aw bil hadithi mufassilan tafsila wa aghusu fi ash-shi'ri al-qadim fa antaqi ma laysa multabisan wala mabdhula fa ara hima wa akadu ab'athu sibawayhi min al-bila wa dhawihi min ahli al-quruni al-ula fa ara himaran ba'da dhalika kullihi rafa'a al-mudhafa ilayhi والمفعولا لا تعجبوا إن صحت يوما صيحة ووقعت ما بين البنوك قتيلا يا من يريد الانتحار وجدته إن المعلم لا يعيش طويلا. سبحان الله، الله أكبر. Ashair Ibrahimu Tuqani asema naweza kusahihisha Akizungumzia matatizo yanayopata mwalimu, naweza kusahihisha kosa la kinahau, nikatolea ushahidi wa Qur'ani wa hadithi, wa aghusu fi shi'ri alqadimi fa antaqi ma laysa multabisan wala mabdhula, na zama katika mashairi ya watu wa zamani nikitagua mashairi ya kutolea ushahidi, wa akadu ab'athu Sibawaihi min albila wa dhawihi min ahli alquruni alula, na kurubia kumfufua Sibawaihi ili nipate kufanya nini? Kumuuliza. Kisha baada ya shida zote hizo kupata kwa ajili ya kusahihisha kosa moja alonalo, fa ara himaran, kisha baada ya hapo nakuja kumuona punda, rafaa almudhafa ilayhi, amemrufaisha mudhafu ilayhi, walmaf'ula, kisha amemrufaisha nani? Maf'ul. Subhanallah, sema huyu ni tatizo. Yaani sisi tuhangaika kila siku kufundisha nahau, tukihangaika huku na kule, kisha baada hapo yotokea punda mmoja ambao kwamba ajiita ni alim na kadha, yarufaisha nini? Maf'ul. Sasa wapi Mtume amesema eti wala unazi'anna aqwamun, wala unazi'anna aqwamun? Abul Ayman, chunga adabu. Kwa hivyo rekebisheni hilo, haiko hivyo. Kwa hivyo sasa sijui yale maneno ulioyanukulu mbele huko Ibn Taymiyyah kwamba sijui kina fulani ni wabaya kuliko punda. Sasa sijui punda ni wao ama punda ni yule. Ana faratukum ala alhawdh, Mtume asema mimi nitatangulia katika haudh, wala unazi'anna aqwama, na nitazozana na watu katika haudh, thumma la ughlabanna alayhim fa aqulu ya rabbi ashabi ashabi fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Kwamba Mtume asema atazozana na watu kisha baada hapo atashindwa, atasema ashabi ashabi, na huko mbele kuna riwaya nyingine asema usaihabi usaihabi, masahaba zangu masahaba zangu. Ataambiwa hujui walichokizusha baada ya hapo. Sasa hebu tuijadili kwanza hii hadithi. Yasema tujadili hii riwaya hapo nyuma. Ana faratukum ala alhawdh, mimi nitawatangulia katika haudh. Man warada shariba, mwenye kuingia katika haudhi atakunwa. Wa man shariba, mwenye kunwa katika haudhi, lam yadhma abadan, hatapata kiu milele. Wala yaridanna alayya aqwamu, na watanikujia mimi watu, aarifuhum, na ambao kwamba nawajua, wayaarifuni, na wanafanya nini? Wananijua. Thumma yuhalu bainahum, kisha watazuiwa wasifanye nini? Wasinifikie. Riwaya hizo zipo katika Sahih Muslim, zipo katika Bukhari pia, ziko alfadhi nyingi, lakini riwaya sema kwamba watakuja watu ambao kwamba aarifuhum, na wajua, wayaarifuni, na wananijua, kisha watazuiwa wasinifikie. Fa aqulu, nitasema ashabi ashabi, masahaba zangu masahaba zangu. Sasa hadithi hii Abul Ayman kama mlivyomsikia amesema kwamba wakusudiwa katika hadithi hii, amesema kwanza ni wanafiq, ushaona, sio masahaba Mtume. Kisha hapo hapo akajigonga, ama sijui ni kuongezea, Allahu aalam, akasema na Waarabu ambao kwamba makabila ya Waarabu ambao kwamba yalisilimu kule mwisho wa Mtume sallallahu wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyomsikia katika hiyo clip, katika hiyo audio yake. Sasa nasema si sawa kwamba waliokusudiwa hapa ni munafiquna peke yake, kwa sababu amesema sijui hata munafiquna pia lughatan, kilugha wanaingia katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini je, kisheria ni katika masahaba? Hapana. Lafdhi ya hadithi imekuja ashabi, hakusema munafiquna wala arabi wala kadha, mutlaqul ashab, masahaba tu. Sasa katika masadiq ya ashabi ndo hapo waweza kuwaingiza labda munafiquna, unaweza kuwaingiza arabu na wengine pia, lakini ama hasrul maana, kuifungiza maana kwa fulani na fulani, hiyo haipo. Na nyinyi si mwasema kwamba hizi alfadhi za Qur'ani ama hadithi ala dhahiriha, tafasiri ilivyo wazi, hakuna taawili. Taawili ni taarifu nususi. Mnaposema yadullahi ni mkono, mkono kwa Mwenyezi Mungu, yakija matamko ya kumtukana mwasema hivyo hivyo, lakini huku mwasema sio masahaba, ni munafiquna. Wapi Mtume amesema ni munafiquna? Na tamko la hadithi liko wazi. Ilmiyan, katika usulul fiqhi, tamko hubaki kufanyiwa kazi juu ya udhahiri wake mpaka lije tamko la nasi nyingine ambalo kwamba, au ije karina ambayo kwamba yaitoa au kitu ambacho kwamba chalitoa hili tamko katika udhahiri wake, ndio tutatoka huko kwa sababu ya dalili yenye nguvu, tutaacha hii nini dhahirul hadithi. Sasa dhahirul hadithi yasema ni ashabi.
Ukisema ni munafiquna, hapana, tutakwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwafa, yani alipokufa Mtume aliacha majina ya wanafiq kumwachia Hudhaifa. Hata Sayyiduna Umar ikawa mtu akifa amwangalia Hudhaifa ameenda ama hajaenda kumswalia, akienda anajua huyu si munafiki, asipoenda anajua huyu ni katika wanafiki. Kwa hivyo Mtume alikuwa anawajua wanafiki, na nyinyi nyote mwajua hukumu ya wanafiki ni watu gani. Hasa je, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Kiyama ataleta mizozo kwa sababu ya kuwatetea wanafiki, na anajua makazi yao ni wapi? Qur'ani imeeleza hilo, laingia akilini? Haliingia akilini. Kisha riwaya sema kwamba Mtume atawajua na wao watafanya nini? Watamjua. Sasa atakapoona ashawajua kwamba huyu ni Ubay bin Salul, huyu ni fulani mnafiki, mnafiki, maana yake muktadha wa ilmu na dalili zinavyoonyesha ilibidi anyamaze tu, hawa ni munafiqina, hata wakizuiwa ni sawa. Lakini asema atawajua na kwamba aliwajua ni katika masahaba alioacha. Ushaona? Kisha watafanya nini? Watazuiwa wasimfikie Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo kusema kwamba ni munafiquna peke yake, hapana, kwa sababu kwanza munafiquna ni makafiri. Kisha riwaya sema innahu murtaddu, walirudi katika ukafiri wao baada ya kufa. Sasa munafiq artadi kitu gani wakati yeye tayari ni kafiri? Kitu gani atakachortadi munafiq? Jamaa, msinukuu tu maneno, lazima mtumie akili kuyaelewa. Hili la kwanza nadhani limefahamika, kwa sababu hiyo ulioleta ni tawili kwamba ni fulani. Hiyo ni tawili, na tawili ni amalul mujtahid, na katika usuli tofahamu amalul mujtahidi si lazima kwa wengine kuifuata. Amalul mujtahid kwa kendo lazima afuate ijtihadi yake, lakini kwa wengine si lazima, kwa sababu pia tutakunukulia sisi maneno ya kibarul ulama. Hiki ni kitabu kidogo tu kihajmu, lakini sio kimaana. Kinaitwa Nihayatul Amali fi sihhati wa sharhi hadithi ardhi al-amali cha al-Imam al-Hafidh Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari. Akizungumzia hadithi hii hapa katika ukurasa wa 4 katika mukaddima ameweka utangulizi wa ndugu yake al-Imam al-Hafidh Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari ambaye kwamba afahamika. Amesema al-Hafidh Ahmad bin Siddiq, thumma inni istaghrabtu minka, kisha mimi nimekushangaa sana wewe ndugu yangu al-Imam Abdullah al-Ghumari, adda al-hadithi, kuihesabu hii hadithi, yani hadithu al-hawdhi, min almutashabihi alladhi la yu'lamu ma'nahu, ni katika hadithi ambazo kama mutashabihat ambazo kwamba hazijulikani maana yake. Ma annana najzim, pamoja na kuwa sisi tunakata, bi annahu fi Muawiyah ashabi, kwamba hadithi hii waliokusudia ni Muawiya na wafuasi wake, mimman haraba imam alhaqi, katika watu waliompiga vita imamu wa haki, wa kharaja alaina, wakatoka wasimfuate, wa faala alafal, na akafanya matendo maovu. Kwa hivyo wao ukisema ni fulani, iwaje pia mujtahidi mwingine kama huyu asema la, hadithi hii katika watu waliokusudiwa hapo ni Muawiya na wafuasi wake. Nani aliokupa kibali wewe cha kuweza kujitahidi na kutoa hadithi katika dhahiri yake akamnyima huyu kibali? Nyote lazima mchukue hukumu moja. Kwa hivyo Maulana asema katika waliokusudiwa hapo ni Muawiya na watu wake. Walidhalika kana Shafi'i yaqul, na kwa sababu hiyo Imam Shafi'i alikuwa akisema la alumu ustadhana Malikan, simlaumu ustadhi wetu Malik ala shay'in, juu kitu chochote, illa ala ma dhakarahu min hadithi alhawdh fi almuwatta, isipokuwa kule kuitaja hadithi alhawdh fi almuwatta. Kwa nini aitaje hadithi alhawdh? Yani hizi ambazo kwamba masahaba watazuiwa, kwa nini aitaje? Alhafidh Ahmad al-Ghumari asema wa hadhihi min hanati al-a'immati al-akabir radhiyallahu anhu, haya ni katika makosa ya maimamu wakubwa. Yani hii Imam Shafi kusema kwamba mlaumu Malik kupokea hadithi hizi tulizozitaja hapa za haudhu kama masahaba watazuiliwa, sasa mimi katika makosa ya maimamu. Kwa sababu gani? Asema fa inna ma hadatha bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika hadithi ambayo kwamba alioihadithia Mtume, la yulamu ahadun ala riwayatihi, halaumiwe yote kuipokea hiyo hadithi, bali yulamu ala tarkihi, bali mtu analaumiwa kuiacha hiyo hadithi, wa tadhiihi, na kuipoteza. Walmaqsudu, maksudio, anna Shafi'i, kwamba Imam Shafi fahima, alifahamu, anna alhaditha, kwamba hadithi hii tulitoa hadithu alhaudhi fi Muawiya ashabihi, ipo ya kusudiwa Muawiya na wafuasi wake, la fil murtadina, sio watu walioritadi kama tulivyosema kwamba waliokusudiwa sio murtaduna, waliokusudiwa ni Muawiya na wafuasi wake na watu wengine. Imam Shafi kwa kuelewa hilo ndo akasema simlaumu Shafi mwalimu wetu Malik chochote isipokuwa kwa kupokea hadithi hii katika Muwatta. Maneno haya yapo katika Nihayatul Amal na kipo katika shabaka. Tuko vizuri sana.
Na ndio maanake jamaa, tulivyozisoma hizi hadithi kuanzia mwanzo wa kipindi kile cha kina Muharram mpaka leo, wamerengwa, visunzi vimewashika, hawajui wafanye nini, kwa sababu wamefanya bidii kuwaficha waumini hizi hadithi, wamejaribu kuzificha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kutuleta tuzibainishe, ameamua kutufahamisha tuwabainishe. Kwa hiyo wamerengwa. Mshakusikia Sheikh yote akizisherehesha hizi hadithi katika darasa? Kwa nini hamutaki? Si maneno ya Mtume lazima yabainishwe? Ndio hivyo tubainisha sasa. Qultu, al-Imam Abdullah al-Ghumari asema, ana ajzimu aidan, pia mimi nakata, bianna hadith al-hawdhi, kwamba hadithu al-hawdhi fi Muawiyata wa ashabi, yamuhusu Muawiya na wafuasi wake. Kwa hivyo kwamba kusema hadithi ile ni katika murtadina, la nuwafiquka ala dhalik, ewe Abul Ayman. Kwa hivyo maneno yote ambayo kwamba hao ulioyanukulu, sijui ni Ibn Taymiyyah, sijui ni Ibn nani, sijui ni Abu nani, ni Abu Taulo, ni ya nani, utajua mwenyewe. Hayo maneno hayana kima chochote, ni maneno ambayo kwamba ni madai tu, na madai usituletee hapa, madai peleka polisi, tutaka ilmu hapa. Kisha kusema ati kwamba waliokusudia murtadina kisha na makabila ya Waarabu waliosilimu, hili si kweli. Angaa yako makabila ambayo kwamba alirtadi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatusemi kwamba makusudio ya hadithi hii ni wao tu, hapana, kwa sababu nyinyi katika vitabu vyetu vya tarikhi, vitabu vya Ahlus Sunna, mweleza kwamba katika watu waliouliwa kwa sababu ya kuritadi ni Malik bin Nuwaira. Angaa mimi msimamo wangu kwa research nilizozifanya, Malik bin Nuwaira ni katika masahaba watukufu radhiallahu anhu, kutila madhluman. Lakini tuache msimamo wangu, tuje kwenye msimamo ulioko katika vitabu vyetu vya Ahlus Sunna vya tarikhi. Ameuawa Malik bin Nuwaira al-Yarbu'i kwa kosa la kufanya nini? Kwamba ameritadi. Nyinyi simesema walioritadi ni makabila ambayo kwamba yalisilimu mwisho uhai wa Mtume, ama ni munafiquna? Je, Malik bin Nuwaira ni katika munafiqin? Je, Malik bin Nuwaira ni katika watu waliosilimu mwisho mwisho uhai wa Mtume? Jawabu ni la. Kwa sababu gani? Si katika munafiquna, kwa sababu ilikuwa ni mtu mkubwa katika kabila la Banu Yarbu ambaye kwamba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasilimu, akasoma kwake. Baada ya kuelewa mafundisho akarudi kwenye kabila lake Banu Yarbu, akawalingania waingie katika Uislamu, na wote wakaingia kwenye Uislamu kwa fadhila ya da'wa ya nani? Ya Malik bin Nuwaira. Je, angekuwa munafiki angefanya kazi hiyo? Bila shaka wala raiba asingefanya. Lakini si hivyo tu, baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampa uwakili wa kukusanya zaka na kuzigawa kwa watu wanaostahili katika kabila la watu wake Banu Yarbu. Sasa je, ingekuwa ni mnafiki, ingekuwa ni mtu mwovu, Mtume angempa uwakili? Na nyinyi mwajua masala ya mali yalivyokuwa na fitna, hata katika kugawanya majukumu. Ukiwa gawanya majukumu huwezi kumpa majukumu ya mali isipokuwa mtu ambaye kwamba unamwamini. Maanake ni mtu ambaye kwamba aliaminiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hayupo katika munafikina wala hayupo katika makabila waliosilimu mwisho wa uhai wa Mtume. Mbona aliuliwa kwamba ameritadi? Kwa hivyo lavunja hili hayo maneno uliosema kwamba waliokusudiwa ni yale makabila ya Waarabu, tukwambia hapana, kuna Malik bin Nuwaira na wengine katika masahaba wakubwa waliouliwa kwa kosa la kufanya nini? Kwa tuhuma za kunini? Za kuritadi. Wa ila kama sivyo, sisi msimamo wetu ni kwamba Malik bin Nuwaira ni mtu mwema, aliuliwa madhuluman, ni katika watu ambao kwamba walihudhuria hadithu Ghadiri Khum, walielewa hadithu Ghadiri, wakaelewa kwamba Mtume amekusudia kadha wa kadha, fulani atakuwa kadha wa kadha, mbona fulani hakuwa kadha wa kadha, kwa nini sisi tupeleke zaka zetu kadha wa kadha? Hawakukataa kutoa zaka, walikataa kuzipeleka zaka zao kwa mtawala. Na hayo ni masala mengine ambayo kwamba yahitaji maneno marefu. Wa ila alomua Malik bin Nuwaira alimdhulumu. Na huyo alomua Malik bin Nuwaira ndio yule ambaye kwamba aliwaua watu kinyume na alivyotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, Allahumma inni abrau ilaika mimma faala maarufu katika vitabu vya tarikhi. Lakini sasa Mtume amekufa, nani wa kusema Allahumma inni abrau ilaika mimma faala Khalid ibn Walid? Nani wa kusema hayo? Hakuna. Kwa hivyo Malik bin Nuwaira kutila madhuluma. Na si hivyo tu, fulani baada ya kumua Malik bin Nuwaira usiku wake akalala na mke wa Malik bin Nuwaira. Ndio manake Sayyiduna Umar akaja kumwambia fulani kwamba huyu fulani lazima asimamishiwe hadi. Sina Bakari akamtetea. Baada ya hapo Baada ya Sayyidina Umar kuingia katika madaraka, katika vitu vya mwanzo alivyofanya ni kumuuzulu fulani katika kuongoza jeshi. Haya mambo marefu Sheikh hataki kuyazungumza, maarufu. Kwa hivyo Abul Ayman, hilo suala la kusema kwamba walioritadi sio ni munafikuna peke yake na makabila waliosilimu mwisho, hilo halisalimishi kwako wewe. Kisha akanakili maneno machafu sana Ibn Taymiyyah, maneno maovu sana Ibn Taymiyyah kuwazungumzia Waislamu, ambayo kwamba sitaki hata kuyaweka hapo mwesikie. Nadhani mshaisikia huko katika klipu yake mwanzo katika chaneli yao. Kwa hivyo maneno maovu ambayo kwamba yajulisha uovu aloyasema hayo maneno na uovu aloyanukuu na uchafu na utovu wa nidhamu zao. Kisha akasema, akaendelea, yani ni tuhuma tu, akaendelea na tuhuma zake kwamba sijui mtu asije akasema kwamba sijui olorita. Msikieni
hawa katika Uislamu. Kwa hiyo mtu asidai akasema masahaba wa mtume wote waliritadi. Maana ukisoma vitabu vya Mashia masahaba wote waliritadi isipokuwa watano. Wa kwanza ni Ali, wa pili ni Abbasi, wa tatu ni Abdullah ibn Abbasi, halafu wa nne ni Fadli, halafu wa tano ni nani huyu anaitwa huyu sahaba Ali Miqdadi ambaye alikuwa mfanyakazi wa Ali. Ukimwacha Hasan, yani katika wale masahaba wa mtume ambao mtume aliwaacha wale ambao hawakuritadi ni watano. Kama wataamua kumzidisha labda ni huyo Hasan na Hussein, lakini hawazidi hapo. Kwa hiyo wote kina Abubakari, kina Umar, wote wanawazingatia kwamba hawa waliritadi baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo si kweli. Kwa hiyo na hadithi ambayo wanaitumia kuwa hapana, mbona kuna watu watazuiliwa siku ya Kiyama na mtume atasema hao ni maswahaba zangu? Tuambie hapana, hapo mtume anawakusudia kwanza wanafiki, halafu pili anakusudia wale yale makabila ambayo yalisilimu mwishoni mwa uhai wake, baada ya kufa yeye akaamua kurudi katika nini? Katika mila zao.
Msikia kwamba sijui asia akamwambia mtu kwamba walioritadi ni masahaba wote sijui nani, yani akikusudia kwamba mimi nimesema eti masahaba wote wameritadi. Wapi nimesema haya maneno Abu Ayman? Ayuha alfasiq, ayuha alfajir, ayuha alkadhab. Wapi nimesema haya maneno kwamba masahaba wote wameritadi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fasik wewe, nataka uje wathibitishie Waislamu maneno haya nimesema wapi? Wa ila wewe ni fasik kwa ushahidi wa Qur'ani, kwa sababu watu wenye kuzusha urongo ni mafasik. Ushaona? Kisha kama ulivyomsikia ati kwamba Shia wanasema baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wote waliritadi isipokuwa Sayyidina Ali na Al-Abbas na Abdullah ibn Abbas na Fadl na Miqdad. Yani Sheikh, ili jamani rongo kweli kweli Sheikh. Ili jamani rongo kweli kweli. Kisha likasema eti kwamba wakiongeza sana wameongeza Hasan na Hussein, lakini hawazidishi hapo. Ayuha alfasiq, ayuha alfajir, ayuha alkadhab. Acha kuwadanganya Waislamu Sheikh. Kwa hiyo Fatima pia Mashia wanasema ameritadi, kwa sababu Fatima hujamtaja hapa. Umesema wakizidisha sana ni Hasan na Hussein. Ushaona, wa ila ni Ali, Abbas, Abdullah ibn Abbas, Fadl na Miqdad. Ndio hawa watano peke yake. Kwa hiyo Fatima pia Shia wanasema alirtadi. Sayyiduna Bilal pia Shia wanasema alirtadi. Salman al-Farisi pia wasema alirtadi. Ammar bin Yasir kadha na majority kadha ambayo kwamba yaliokuwa na Ahlul Bait toka alipokufa Mtume tu mpaka kuuliwa kwao kwa sababu ya kuwapenda Ahlul Bait. Kina Saad, kina fulani ambao kwamba waliuliwa na Banu Umayya kwa sababu ya kuto kumtukana na Sayyidina Ali. Ni watu walikuwa na Ahlul Bait kuanzia kufa Mtume mpaka wakauawa kwa sababu ya mapenzi yao. Kwa hiyo hao pia Shia wasema alitadi, kina Fatima, kina nani? Unajua tatizo la hawa jamaa ni kwamba hayo maneno yanayonukulu hapa sijui ni Ibn Taymiyyah au sijui ni ya fasiki gani katika mafasiki wao. Yaani mtu anukuu maneno tu kisha hata hatumii akili yake, hasomi, hajisumbui kufanya bahthi na nini.
Sasa huu ni urongo ambao kwamba hata mtoto mdogo tu atakucheka. Sheikh Abuu Ayman, acha kujitia aibu Sheikh. Ama kweli hapa mawahabi mmefeli, kwamba hati mlifikiri ndo mkimtuma huyu atakuja kumnyamazisha Shafi. Hapa mmefeli. Sasa hivi mfanye mambo mawili, huyo kijana mrudishe Saudia akasome, ama mtafute mtu mwingine mwenye akili angaa kidogo katika watu wenu. Ama kuniletea watu kama hao ni kumpotezea muda Sheikh. Mimi nilijua si radi kwa fulani ni mtu ambaye kwa mwenye ilmu, mwenye maarifa, mwenye akili sawa sawa, muaminiwa katika na akili na nini, lakini kumbe njitu rongo ambalo kwamba halijitambui, halina alifu wala be shekhe. Fa mafuuli yenyewe amru faisha. Sasa faili atamjua? Utaweza kuja kupekua vitabu vya Ibn Taymiyyah? Utaweza kuja kuchambua vitabu hivi vya usuli vya lugha kama vinavyochambuliwa katika hizi durusi? Utaweza wewe? Mafuuli humjui. Kwa hivyo bwana mawahabi, kwa hapo mmefeli, tafuteni mtu mwingine. Maana kuna watu fulani walimtuma yule kijana akaja kuleta hapa maneno na tahadi zake na nini. Tulipokuja tu alifanya nini? Alikimbia. Sasa sijui wanajipanga au ndo washajitoa katika mchezo, maana watu bado wanasubiri movie. Kwa hivyo na nyinyi jipangeni, mleteni mwingine. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba ni ya urongo tu, ambayo kwamba hata sina muda wa kuyajadili kwa sababu ni urongo maarufu, yani maarufu. Kisha sijui yeye katoa maneno, sijui kisha kikaja kijitu, asema hata mtu siwezi kumuita, yani mimi asema hata kuniita mtu hawezi. Msikie.
Ya Uthman anta fil janna, ya Ali anta fil janna, wewe ni peponi. Halafu anakuja kapuku mmoja tu, hana mbele wala nyuma, tukavaa kilemba, asema Abu Bakari bwana aenda wapi? Aenda motoni. Jamani, yani mtu kaishi na Mtume, kamuona Rasulullah hivi, kamnusuru Mtume mpaka Mtume mwambia wewe ni mtu wa peponi, na Mtume hatamki kwa matamanio, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume anamwambia Abubakar wewe ni mtu wa peponi. Halafu kanakuja kajitu, tunasema rujeli, kajitu, wala tuseme mtu, tukisema mtu pia tumempa heshima, kajitu kanasema bwana Abubakari bwana huyu ni mtu wa motoni, Abu Huraira bwana ni mtu wa motoni. Huyu ya maneno dalili dalili moja ni hadithi hii kuwa Mtume ataambiwa siku ya Kiyama masahaba waliritaji. Swali, Mtume alisema wanafiki pia ni katika masahaba zake.
Lilo lilivyokuwa na kibri, lilivyokuwa na tarafu. Sheikh atuambiwa tawadha takun kanajmi laha linadhirin ala safahati almai wa huwa rafiu wala taku kadukhani ya'lu binafsihi ila tabaqati aljawi wa huwa dhi. Nyenyekea, fanya tawadhu, utakuwa mbele za watu ni kama nyota. Nyota ukiangalia kwenye maji utaiona chini, lakini iko kule juu. Usiwe kama moshi. Ukiwasha tu moto, moshi unasema mimi mimi mimi, ule kule juu, unajipandisha juu, lakini hali ya kuwa moshi ni kitu kitwevu, hakina maana yote. Kwa hivyo acha kujirafi Abul Ayman. Eti hata kijichu hata mtu siwezi kumuita kwa sababu tu linajilemba, sijui lasema masahaba hawa waliobashiriwa pepo wameritadi. Wapi nimesema maneno haya Abul Ayman? Kwa dharau zako hizo na kejeli chako, kejeli zako na kiburi chako. Sasa sisi tunakusubiri uje ututolee ushahidi wa hayo maneno ya urongo na hayo matusi na hizo kejeli ambazo kwamba ulizofanya nini, ulizotutolea. Wa ila maukifu yetu sisi, kisimamo chetu sisi na wewe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kitakuwa ni kirefu sana. Kwa hivyo mwisho kabisa nasema hivi, watu wengi walinishauri kwamba usiwajibu hawa, usiwajibu hawa Maulana, wakupotezea muda, endelea na kazi, kazi yako bado ni kubwa ya kubainishia umma, kuelimishia umma, achana na hawa. Hizi ni ajenda kwamba sisi tusiendelee kuwabainishia watu umma, ndo watuletee hawa masufaha wapumbavu waje kututukana na kutukejeli, ili watushughulishe sisi tushughulike nao kuwajibu, tuache kubainishia watu ukweli, tuache kufundisha. Hizi ni ajenda. Lakini nikaona ni kweli hizi ni ajenda za kutaka kutupotezea sisi muda. Yani hizi ni mbinu, strategies hizi, kwamba watuchukulie muda wetu kuwajibu ili tusiendelee kusonga mbele kuyabainisha yale madudu mengine ambayo kwamba yalikuwa yamebaki.
Ili tusiendelee kuwaelimisha watu. Kwa hiyo tukatuletea watu kama hawa mambo ya makusudi kabisa ili kutushughulisha. Na mimi hili nalielewa kabisa, ni mambo ya makusudi kabisa. Lakini sasa hakuna budi, kuna mambo mengine lazima tubainishe, watu wasije wakaona ni kweli hawa watu wayasemayo. Kwa hivyo sisi tumetaka kurekodi hii klipu si kwa sababu ya kumradi Abul Ayman, ni kwa sababu ya kuwabainishia watu urongo na uovu wa hawa watu ambao kwamba wanaojitia kumradi Shafi. Si utasikia huyu, si kimeandikwa kibango, si Shafi kadha, si hiyu, si nini, si Shia, si mii, si kii, si bii, si nini. Nilitaka kuwabainishia kwa sababu Said Omar tulikuja kumwanika, tukaeleza uongo wake, tukaeleza upotoshaji wake, ushaona, umma ukaelewa. Na alipoona sasa kashabainishwa akakimbia, hakurudi tena. Sababu ingekuwa ni alimu, ni mwanachuoni, ni mkweli, angerudi, lakini kwa sababu alitumia tu mambo ya mizuka na hamasa na nini, akakimbia. Kwa hivyo na hili pia tumetaka kuja kuwabainisha watu kwamba hawa watu ni warongo, si wa kweli, tahadharini nao, tahadharini nao, si waaminiwa katika nukulu zao. Kwa hivyo sisi mkituletea watu wenye akili, watu wenye elimu, watu wenye maarifa, tutawabainishia watu ukweli, watasema na sisi tutasema. Sio kwamba watu wakija wenye akili zao kwamba ndio movie itaanza. Hakuna movie, hakuna mashindano, hakuna kadha. Mkituletea watu wenye akili, watu wenye maarifa sawasawa, tutafanya nao nikashati kama hizi, ili kwa sababu ya kuwabainishia watu wastafidi. Lakini hawa mnaotuletea sio hawa, ni watu ambao kwamba wana mambo yao binafsi, ni watu ambao kwamba wana matatizo, hawajui rududi, hawajui, kwa sababu kabla hujamradi mtu lazima tahriru mahali nizai, kwamba mimi na huyu tozozana katika sehemu gani? Je, tozozana katika ubora wa masahaba? Uanze kunitolea dalili, sio masahaba wamefadhilisha hapa na hapa. Nani aliyopinga ubora wa masahaba? Kwa hivyo hata hajui mahalu nizai ni wapi, ni mtu ajiendeendee tu kama yule mwingine. Kwa hivyo watu kama hawa watatusumbua vichwa. Tuleteni watu wanaojitambua, twataka ulamai waje wajadili tunayosema, sio hawa watu. Kwa hivyo hatutoendelea kujibizana nao, lakini tutaka tu kuwabainisha watu kwamba hawa wayasemayo dhidi yetu ni urongo, si wa kweli, na ushahidi wa hayo ni haya tuliyosema. Kama kweli Abul Ayman ni mkweli, ni mtu mwaminiwa, ni mtu ataka kuwabainisha watu, aje athibitishe hizi tuhuma ambazo kwamba nimesema amenituhumu, aje athibitishe ukweli wake biri kama yuwaweza, biri kama yuwaweza. Yule mrongo wa kwanza ukimamruisi amekimbia, biri na wewe nakwambia kama weza ndo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nitaendelea na durusi zangu, mimi nitaendelea na bahthi zangu, mimi nitaendelea na tafiti zangu, sitoendelea kujibizana na sufaha, lakini tu nilitaka kuwabainishia kwamba hawa watu sio, hizi ni propaganda, hizi ni ajenda zimepangwa baada ya watu kushindwa sasa kujibu hoja za Shafi. Wamepanga sasa ajenda ya kufanya ni kumchafulia Shafi ili watu wamuone hafai. Kwa hivyo hilo tanabahini nalo. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.